Vizuri?
Mzima.
Niko vizuri bwana. Hivi nisa nikasema heri ya mwaka mpya. Maana mimi hatujaonana mwaka huu.
Hatujaonana ile ya mwaka mpya, namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa kibali mimi na wewe wazima afya na bado tunaendelea kuupiga mwingi.
Bwana, ndugu zenu wametinga robo finali, nyi chali. Wanawasema sana. Timu yenu ya kuungaunga. Mnajisifu sana kwamba nyinyi mna kikosi bora, lakini robo finali chali bwana. Mwalimu bwana, mmekwama wapi msimu huu kwenda robo finali?
Kwanza kombe la leo umeona mechi hapa. Kombe la shirikisho.
Hiyo nazungumzia kombe lipi, shirikisho ipi?
Hii CRB Federation inaitwa.
Hili ndio nazungumzia hili.
Yaani hili msingi wa kwenda kombe la shirikisho ni lazima uwe bingwa wa hili kombe. Umeona timu wale akina Gapo sijui wale wao wapigwa bao 5. Tafsiri inawezekana ikapatikana bingwa kama yule akaenda kwenye kombe la shirikisho ambalo kombe ndo ashiriki Simba na kina Zamalek. Ndo tafsiri ya kombe la shirikisho. Unaelewa hoja yangu? Kwa kombe la shirikisho ni kombe dhaifu duniani kuliko kombe lolote. La kwanza, hawa tumecheza nao shirikisho, hawa watoto Gapo, si ndio? Tumewafunga bao 5. Simba tarehe 5 Novemba 2023 nao walifungwa bao 5 na Yanga Sports Club. Kwa tafsiri kama hii ndo timu inaenda shirikisho. Na Simba yuko shirikisho naye pigwa bao 5 na ya. Nikisema kombe la shirikisho ni dhaifu, tafsiri yake ni hiyo. Lakini ya pili. Jana uliangalia dabi ya Algeria, MC Alger pamoja na Usma.
Yes, niliangalia.
MC Alger wapo kwenye kabingwa barani Afrika robo finali. Usma wako robo finali ya kombe la shirikisho. MC Alger akiwa nyumba, akiwa ugenini, kamfunga bao 3 timu ya shiriki.
Nini hiyo? Shirikisho. Chuma tatu bila majibu.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri nikisema hawa shirikisho ni dhaifu, tafsiri yake ndio hiyo. Yaani Simba unaona hivyo na kombe la shirikisho ndio timu pekee imepigwa mara 4 mfululizo na Yanga ipo na shiriki. Ndio tafsiri ya shirikisho nikisema dhaifu lake ndio hilo. Shirikisho haiwezi kwenda timu ambayo ni bingwa ndani ya nchini kwake. Shirikisho ni timu ambayo nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 ligi ya kwake ndio washiriki mashindano ya shirikisho.
Okay.
Kwa maana yake timu nafasi ya 3 na mpaka nafasi ya 100, hizo timu utasema ni imara
Kwa mlengo upi?
kwa mlengo huu. Yaani timu nafasi ya 3 ligi ya kwao ambao bingwa anaenda kuneka bingwa, nafasi ya pili anaenda kuneka bingwa, nafasi ya 3 na kuendelea wanaenda shirikisho. Nimekuuliza, timu ikiwa nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 katika ligi ya kwao ambao ndio unapata mamlaka ya kushiriki kwenye shirikisho, hizo timu ni imara?
Kwa mlengo wa mafanikio ya ndani bado haijawa imara.
Haijawa imara. Ndio ujue sasa. Kuna swali lingine mmeniuliza. Wameenda robo finali shirikisho, wenye mpira wao FIFA.
Nani?
FIFA wakawaambia dunia, wakasema sisi. Shukrani sana, Mungu akubariki sana.
Bana, hiyo huyo kati katikati bwana.
Taki wananchi hao.
Bwana mwananchi bwana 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 mwananchi na mimi nataka bwana.
Mungu abariki. Hawana Mungu abariki sana. Ndio yule anaenda kwenye bajaji yake. Sikiliza Morris, relax, relax. Kwa sababu tunazungumza mambo ndio kubwa, kwa sababu tunazungumza ili wajue.
Haya mambo yako Yanga tu.
Yanga FIFA wenye mpira wao. FIFA imeanzishwa 1904. FIFA wamesema, akauliza Afrika, CAF. CAF wao wakauliza mashirikisho ya mipira yote nchini kwao. Wakauliza, akaulizwa rais wa TFF na TFF. CAF akamuuliza TFF, bingwa wa muda wote nchini kwako ni nani? Akasema Yanga. Akaulizwa bingwa mara nyingi wa CRB Federation, akamuulizwa nani? Ni Yanga. Bingwa mara nyingi ngao jamii ni nani? Ni Yanga. Timu ambayo wameshiriki mashindano ya kimataifa mara nyingi ni nani? Ni Yanga. Baada ya pale TFF wakapeleka majibu kwa CAF. CAF wakapeleka majibu kwa FIFA. FIFA wakaja na mkeka wa timu zote bora duniani. Yanga wako nafasi ya 9 kwa ubora, Simba nafasi ya 15. FIFA wenye mpira umezungumza hivyo.
Okay.
Ndiyo FIFA akasema
Na hiyo imesababishwa na hizi takwimu hizi.
ni takwimu, kwa sababu FIFA hawezi kutoa ubora wa timu bila kuangalia hizo takwimu. Haiwezekani mtu kushika nafasi ya 3 ligi ya kwako uko shirikisho ukawa bora kuliko ambaye ni kabingwa, haiwezekani. Baada ya kuambia hivyo, Yanga nafasi ya ngapi? Ya 9, Ligi yako wewe ya Tanzania iko nafasi ya 4 kwa ubora. Ndio maana leo tunasema mchango wa ligi nafasi ya 4 kwa ubora. Nataka nikuulize Morris, timu ambayo iko nafasi ya 9 na timu ambayo iko nafasi ya 15, ni timu gani ambayo imechangia ligi kwa nafasi ya 4 kwa ubora?
Timu ya 9. Automatic alikuwa nafasi ya juu ya mwenzie.
Ndio maana tukisema Yanga ndio nembo wa mpira barani Afrika na nembo wa mpira wa nchi. So sisi wenye mpira wao FIFA ndio amezungumza. Ndio maana Ahmed Ally asha kuzungumza akasema timu ambayo ipo group stage aidha ishika nafasi ya 4 au ifungwe mechi zote. Ikiwa katika group stage kuna kabingwa ni sasa na bingwa wa shirikisho. Hajawahi kuzungumza Ahmed Ally.
Alishawahi kuzungumza.
Kwa tafsiri ya Ahmed Ally anajua kuwa timu za klabu bingwa ni bora kuliko za wapi? Za shirikisho. Ndio tafsiri yake. Yaani anajua kuwa shirikisho ni dhaifu. Ndio maana timu nafasi ya 4 ya klabu bingwa ikiwa na shirikisho inakuwa ni bingwa kwa mujibu wa Ahmed Ally. Ndio maana udhaifu nini wa shirikisho. Ukiangalia kwa muktadha huo, ndio maana FIFA akasema mkichukua shirikisho hamna mamlaka ya kwenda kokote. Ukichukua klabu bingwa barani Afrika unaenda kucheza FIFA Club World Cup duniani. Yaani wewe yani kama Yanga angekuwa bingwa aenda kukutana na Real Madrid au Man City.
Kumbe ile kuchukua shirikisho ile barani Afrika uende kucheza kokote kule.
Unabaki nyumbani unaosha vyombo hapa na ndugu yako nani? Ndugu yako Ngungu Boy. Ndio. Shirikisho kombe dhaifu halina maana lolote. Ndio maana hata wao wanang'ang'ania waende kwenye klabu bingwa. Ndio maana tukaambia klabu bingwa lazima uobi. Klabu bingwa lazima uchukue vikombe hivi. Sasa nyumbani kwako Ngao Jamii bingwa Yanga, Toyota Cup bingwa Yanga. Yanga anakupiga mara 4 mfululizo utakuwa bingwa?
Huwezi kuwa bingwa kwa staili hiyo.
Ndio maana wanaona shirikisho lulu. Tumeweka standard. Morris, tumeweka standard. Yaani sisi kwenda robo finali, kabingwa au shirikisho au nusu finali, kwetu sisi sio mafanikio. Kwa sababu tumeweka hii ni amri. Tumeweka amri. Timu yoyote aweza Tanzania iwe bora hija na kikombe, sio finali, kwa sababu finali Yanga amecheza
Na ameshinda hiyo fainali.
na ameshinda. Ndio maana mashabiki wa Yanga hawezi kusikia hivyo, lakini si sababu mafanikio yao ndani ya miaka 6 chini ya tajiri wao kapeleka miaka 6 robo finali, ndio mafanikio yao. Yaani mafanikio yao wao ni robo finali. Mafanikio ya Yanga yeye ni finali. Wanafanana watu. Mtazamo utakuwa sawa, malengo yatakuwa sawa. Ndio maana sisi tunapambana ligi kuu turudi tena kwenye mashindano yetu.
Mnajitafuta.
Hatujitafuti. Yeye itakuja huku. Yaani huku unapocheza yeye atakuja atafute nafasi ya kwenda shiriki.
Shirikisho. Kumbe nafasi yake ni aje kuitafuta kwa kwenda shirikisho.
Zote utaendaje sasa shirikisho kule?
Unamaanisha kwamba hana nafasi ya ubingwa msimu huu?
Yaani nchi hii Yanga icheze na yeye icheze, alafu yeye bingwa. Yaani hizi ni hesabu rahisi. Ndani ya msimu huu mechi mbili kapigwa zote. Kikombe ambacho kuna miliki ndani ya msimu uliopita ngao ya jamii msimu huu hana kanyang'anywa na Yanga. Ni aidha labda Yanga iondoke ndo awe bingwa. Lakini kombe lolote Yanga ambaye atashiriki na yeye yumo. Kwa sababu ndo tawi letu kuu. Yaani bila wao Yanga hawezi kuwa bingwa. Hata hivyo unasikia watu sio Yanga ametoka kuna klabu bingwa kwa sababu hamna tawi lake, kwa sababu tawi letu sisi ni Simba. Ndio unachukua point, unachukua vikombe. Bila wao sisi hatuwezi kuchukua vikombe. Ndio maana akasema hilo kombe labda yeye asishiriki. Yanga asishiriki inaweza kuwa bingwa. Ni kama msimu uliopita kombe la Muungano. Yanga alishiriki. Bingwa nani?
Mimi alikuwa Simba.
Ndio hivyo, yani kombe ambao Yanga ashiriki inaenda atakuwa bingwa.
Okay. Bwana Ally Kamwe ameenda pale Morocco pale, wanasema sio mwaliko wa CAF ule, ule ni tiketi ile ya engineer bwana, alafu mmetengeneza story uwe mwaliko wa CAF bwana. Mnamsema ovyo Ahmed Ally, msemaji la CAF.
Sasa unajua vitu viwili. Na hii si kama mlisema hawajui taratibu, kanuni na sheria. Nakupa mfano mzuri. Engineer Hersi Said ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Uongo kweli?
Kweli.
Alishinda kwa asilimia 99. Unajua kula gani ambayo iliharibika?
Mimi sijui ya nani ndiye
Yaani CAF waliweka taratibu. Wakasema tunahitaji wenye viti wa vilabu vyote barani Afrika.
pige kula.
Mpige. Baada ya kwenda Mangungu akaenda jaribu tena. Kule ndo kaharibika. Ndio. Kwa kama hawajui taratibu za CAF.
Wewe Trageni ndo aliharibu kula moja hiyo.
Ndio kweli, ndio kupiga kula. Kwani uongo? Tudanganya dunia hapa. Ni ukweli wa kupiga kula. Ndio maana injinia akapata kula 99. Kwa kama wajui taratibu za CAF, anatakiwa uende Morris. Morris anatakiwa kwenda wewe achukua kameramani. Hizo taratibu hata Kishamba anatakiwa fahamu. Tunamhitaji Morris aje Morris. So kunahitaji Morris anakuja Teddy. Hapana. Kwa hawajui taratibu. Injinia ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Injinia akaambiwa, si ndio? CAF akasema kama huyu ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, ni lazima aje na afisa habari wa vilabu vyote barani Afrika. Ukiwa mwenyekiti, tafsiri yako manake msemaji wako anakuwa ni mwenyekiti wa nini? Wa wasemaji wote barani Afrika. Kwa Ahmed Ally bosi wake ni Ally Kamwe.
Kwa hiyo hapo automatically tiketi ndio
Zaka za kazi bosi wake ndio utaratibu wa CAF. Yaani CAF hawapendelei, wanaweka utaratibu. Yaani zaka za kazi bosi wake ni nani? Ni Ally Kamwe. Ndio maana pale amepewa nini? Business class. Ukakae. CAF amempia tiketi, malazi, chakula na posho. Kwa sababu huyu atakuja baada ya kupewa taarifa na CAF utaratibu. Atakuja kutembelea vilabu vyote. Ahmed Ally atakaa darasani, atafundishwa maarifa ambayo ameyapata kule kwa CAF Morocco. Ally Kamwe atamfundisha kama alivyofundisha wale wasemaji wa vilabu vyote kule Zanzibar. Yaani Ally Kamwe baada ya kufika itakuwa zaka za kazi ya Shimuibwe, Masabwile, Ahmed Ally waje KMC pale. Ally Kamwe anatoa lecture, anafundisha
alichokipata Morocco
alichokipata kule. Ni utaratibu. Ni kama engineer ni mwenyekiti wa vilabu vyote, akisikia kuna malalamiko kwa wale wote wale kina Ngungu Boy, wakina Jaribu Tena, wakina Kakangu Popati, wakiwa na malalamiko yao
yanaenda kwa engineer.
yanakuja kwa engineer ambao ndio bosi wao. Engineer kwa sababu ndio mwenyekiti wa vilabu vyote, yeye ndo anachukua anapeleka CAF, anambia Motsepe kuna jambo hili. Ndio utaratibu. Si unanielewa Morisi?
Kwa hiyo hizi kauli za mtu kubebwa bebwa hizi,
Ni mfamaji bwana. Sasa wewe timu nafasi ya tatu ngao jamii. Timu imepigwa mara 4 mfululizo. Timu mpaka leo haina ofisi. Wewe uliona wapi duniani timu inachangisha?
unasema Ahmed Ally yuko na majukumu ya kusubiria draw ya nani ya robo finali, ndio maana hajapangwa.
Kombe dhaifu, nikwambia kombe dhaifu la shirikisho. Sikiliza. Yaani shirikisho. Kule shirikisho si watu wanafunga magoli ya mikono, refa anakubali. Yaani kule hakuna taratibu yoyote kusubiri chochote kule. Ile kombe la ovyo unasubiri nini? Ile kombe unafumba macho tu pao usiku wewe na nani na nani mnacheza tu. Kabingwa hawezi kufanya huo utoto. Kabingwa mnakaa vilabu vyote, Mamelodi anatoa macho. Kwa sababu unajua ni tiketi ya kwenda kukutana nani? Na Man City na Real Madrid. Lakini shirikisho huku mnakaa, yani wanakaa tu wanafumba macho tu pa chezeni. Ndio maana shirikisho msimu uliopita mdogo wangu alikuwa hamna nusu finali, watu wameenda tu finali. SBK na Usma walicheza. Kabingwa hawezi kukuta huo utoto Morisi. Yaani siku kabingwa ukakuta huo utoto. Yaani timu haichezi nusu finali enda finali. Kabingwa atapoteza hadhi barani Afrika. Huo utoto una shirikisho. Wewe usimuona Ateba kule kuna acheza na wale Bravo. Ateba anafunga goli la mkono, refa anaweka kati. Kuna kabingwa huu utoto unaweza kukuta.
Kwa hiyo kama ni ushauri, wewe ungetoa ushauri ili kombe lifutwe tu.
Shirikisho. Muda sio mrefu kwa sababu CAF anasikiza maoni.
Okay.
Yes, mimi jinsi ni kwa sababu tangu ile mechi ya MC Aja sikuweka bando. Lakini sasa hivi nimeweka bando, naweza nikatumia email CAF. Wanasikiliza, ni kama kombe la Mashuhudi ya Biola. La Mashuhudi ya Biola zimefuta 2003. CAF Cup, sasa alifuta. Baada akasema ile kombe halina hadhi, kombe la wanasiasa tu wanataka kudhamini, likafutwa au alikufutwa.
Yeah, lifutwa.
Hata hili CAF wanaweza kanisikiliza kwa maoni yangu, kwa sababu kombe haina thamani, haina haja watu kushiriki. Tunalifuta na baki na kabingwa. Wote wapambane uwe bingwa ndani ya nchi, twende kule. Kama ataenda hata mara moja. Famasiana Yanga ni. Wewe Yanga na bingwa mara 30, wewe sina mara ngapi? Si mara 22, si mara 20 ngapi? Yanga kachukua vikombe vyote hivyo na wewe una mpaka Yanga kubebe uende. Tumewasaidia hii miaka mitatu. Bingwa nchini Yanga. Uongo kweli? Yanga anaenda shirikisho, bingwa ni yeye. Yanga mwaka juzi, mwaka juzi anaenda, bingwa ni Yanga. Mwaka huu bingwa ni waulize wameenda kule kombe akabingwa na shirikisho kama nani? Kwa sababu wewe kule kabingwa mabingwa ulienda kama nani?
Kuwa sisi tumewasaidia wao ndani ya hii miaka 4 wameenda shirikisho na kabingwa kwa msaada wetu sisi.
Sema wao pointi zao zimewabeba bwana. Kutoa zile nafasi za timu nne zile.
Sikiliza mdogo wangu, sikiliza mdogo wangu. Nimekwambia hivi. Nakuuliza tena. Nimekwambia hivi. Sisi ndo tumechangia mchango mkubwa kwa mujibu wa FIFA.
Kwenye nafasi 9 zile.
Si nafasi ya 9 15, timu nafasi ya 15 na ya 9. Nani amechangia? Hiyo mosi inahitaji tuende shule.
Okay.
Yaani timu nafasi ya 15 na timu nafasi ya 9 kwa ubora, nani amechangia?
Automatic nafasi ya 9 hapo.
Ndio maana leo tunatamba mtaani ligi nafasi ya 4 kwa ubora kwa sababu mchango wa Yanga Sports Club.
Yaani
Bila Yanga imara ligi hii inayumba.
mmetolewa kimataifa na bado mnatamba.
Sasa kimataifa ni mabingwa wenzetu.
Okay.
Ni mabingwa
Na hilo mmelikubali
kabisa. Mazembe ana hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Leo tunazungumza na point 30.5 barani Afrika. Haipo hata kwenye 10 bora. Mazembe mdogo.
Lakini ana trophy tano pale za CAF Champions League, mbili za shirikisho bwana.
Na ana finali.
Na bado hayupo.
Na mwaka jana nusu finali.
Na bado hayupo kwenye hizo rank yani.
Na bado hayupo robo finali. So bado robo finali hayupo. Sasa timu ambayo robo finali maisha yake muda wote. Yaani robo finali ndio mafanikio na bado una discuss. Ndio maana mashindano ya kimataifa ni moja tu, klabu bingwa barani Afrika.
Okay.
Haya mengine yote hayo ni rubbish kabisa. Na nimetoa mfano ujue udhaifu wa klabu bingwa na udhaifu, yani timu za klabu bingwa kukutana na timu za shirikisho ndio vipondo vinavyoona. Ndio shangaa Zamalek akapigwa bao 5 bao ngapi, ni kawaida kwa sababu shirikisho.
Hata nyinyi mnaonyesha mfano hapa nyumbani hapa.
Hapa simpiga bao 5 hivi vitoto hivi vya Mwanza hivi. Hata Simba nao sitapiga bao 5 kwa sababu kwa shirikisho. Ndio. Yaani unaweza kupiga bao 5 timu ambayo ipo kuna kabingwa ni ngumu. Yaani kwa shirikisho ukipiga bao 5 ni kawaida tu. Simba apigwa bao 5, au vitoto apigwa bao 5. Yaani ukishiriki shirikisho na kwa unakuwa ni mdhaifu. Yaani hauna ule ubora kuliko wenzako wa kabingwa unakutana kina National, kina Mamelodi, Esperance Tunisia. Watu wamevurugwa, wamechafuka barani Afrika. Unakutana nao pata mechi unapata bora zaidi.
Bwana mwalimu, mimi nikuache kanywa maji.
Shukrani.